E bana, siku ya jana ilikuwa ni Simba Day, siku ambayo mashabiki wa Simba Sports Club waliweza kusherehekea siku yao vizuri kabisa, ikiwa ni siku ambayo iliweza kusubiriwa na mashabiki wengi kwa muda mrefu, na imekuwa poa sana kwa sababu imeonekana shughuli ambayo ilifanywa na host pale ama mshereheshaji rasmi wa shughuli hiyo Salim Kikeke, lakini pia mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama itoshi burudani ya muziki ambayo iliweza kufanywa na wasanii tofauti tofauti ikiwemo King Kiba, miongoni mwa wasanii ambao alikuwa confirmed kabisa kwamba ameweza kusherehesha Simba Day, kwa maana ya kwamba siku ya wanasimba, na ikawa ni unyama sana kupitia wimbo wake wa Mnyama ambao unaendelea kufanya vizuri pia kwenye YouTube channel yake. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi ni ile performance ambayo ameweza kuifanya, si tu yeye, kwa sababu kuna wasanii ambao pia waliweza kufanya performance kama Tundaman ambaye imefahamika ama imezoeleka kwamba ni msanii wa muda mrefu sana akiwa anafanya kazi na Simba Sports Club. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuleta maneno ama vimeweza kuleta story hii ni kusogezea kupitia Bongo Shaz TV ni kuhusiana na ile performance ya kwake King Kiba ama Alikiba ambayo imeweza kufanyika na watu wengi wameweza kushangilia sana lile vibe ambalo lilikuwepo. Kikubwa zaidi pia ambacho kimeonekana kuwashangaza watu wengi ni namna ambavyo Mwijaku kama ambavyo imekuwa akionekana anapenda kujiita yeye mwenyewe ni mpambanaji ama msemaji wa masuala mbalimbali ya watu maarufu, wasanii na kila kitu. So hivi karibuni amekuwa karibu sana na msanii Alikiba na imeonekana kwenye stage pale akiwa anacheza, kwa maana ya kwamba ameashiria yeye ni dansa ama moja kwa moja ni dansa, na kupitia mitandao ya kijamii pia ameweza kuandika ni namna gani ambavyo ameweza kumuia ugumu na kuwazungumzia watu kama kina Mose Iyobo, kumbe ndo kazi ambayo huwa wanaipata kwa kutumia kejeli na ishu kama hizo. So miongoni mwa vitu ambavyo nimeamua nikusogezea hapa kwenye Bongo Shaz TV hii story ni kuhusiana na hiki ambacho amekiposti Zuchu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo katika hali ya kawaida unaweza usielewe, lakini kuna mambo ama kuna kitu kinamaanishwa hapa. Zuchu baada ya ile performance ya Alikiba wakati inaendelea, pia Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliweza kuposti kipande cha video akiperform Simba Day, siku ya Simba Day, miongoni mwa matamasha ambayo aliweza kutokea pia kwa mwaka 2022. Yeye aliweza kupata nafasi ya kuperform pale Simba Day, alafu kisha akaandika: angalizo kwa wasanii, hizi ndio Super Bowl zetu, tusizichukulie poa, maana timu za soka zimetuheshimisha, hivyo nasi ni vyema tuziheshimishe. Ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya Simba Day kubwa kutokea kwenye historia. Upangiliaji wa show, mavazi na kila kitu, na ilifanywa na mwanamke. Akaweka emoji ya kutabasamu pale, na mwanamke mwenyewe ni mimi, akaweka hashtag Zuchu. Sasa kwa namna ambavyo imeweza kuonekana na kutafsirika ni kwamba Zuchu ameamua kuonyesha hiki kwamba yeye ni mpambanaji kuliko kile ambacho kimeonekana siku ya jana pale Simba Day kwenye performance tofauti tofauti, kuanzia masuala ya ubunifu na kila kitu, namna ya upangiliaji wa show na issue zote hizo. So amejaribu kuzungumza kwa namna yake kwamba kwa watu wengine wametafsiri kama na kejeli kile ambacho kimefanyika ama kimefanywa na King Kiba aka Alikiba. Sasa miongoni mwa comments ambazo pia mashabiki ama wadau mbalimbali pia wa soka pamoja na burudani Tanzania wameweza kucomment ni kusogezea hapa kupitia mchakato huu uweze kuona maoni haya ya mastaa yako pia na watu ambao ni wadau kwa ujumla. Before tujafanya hivyo, karibu sana kwenye Bongo Shaz TV. Kama ndo kwanza unaisikia sauti hii, karibu subscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia bonyeza alama imeandikwa subscribe pale maneno, lakini pia baada ya hapo bonyeza alama ya kengele mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata tiketi ya kupata stori kali kama hizi ambazo zinakujia kwako on time. Inakuwa poa kinoma noma. So trending kwa sasa ni kuhusiana na zile comments ambazo zimeweza kutokea kwenye posti ya Zuchu mara baada ya kuandika hivyo. Sasa miongoni mwa hizo comments na kusomea hapa, kuna huyu anaitwa Kim Kiando ameandika basi basi Zuchu inatosha, lakini pia Barbara ameweza kuandika my Zuchu, afu Zuchu akamjibu pale madam. Unafahamu Barbara ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye klabu ya Simba, kwa hiyo ameweza kufanya hivyo. Alafu pia Esma Platnumz ameweza kucomment, utakuwa umeumia hujapewa show wewe mwana Simba, njoo Yanga acha kulialia. Esma Platnumz ni mshabiki wa Yanga kama ambavyo kaka yake Diamond Platnumz alivyoamua kuhamia huko.
So kitendo cha Alikiba pia kuhamia Simba huenda ikawa imeweza kuwanyima fursa wasanii wengine kupata performance, kwa sababu Alikiba amepewa heshima ya kuwa msanii ambaye amepewa hadhi ya juu sana kufanya performance, kwa maana ya kwamba siku ya kilele ya Simba Day. So Zuchu mwaka jana aliweza kufanya performance na Alikiba alikuwa bado hajahamia Simba, so huenda hivi vitu vikawa vimetokea hivyo. So Esma anajaribu kumwambia kwamba kama ameumia hivi kutopewa show na anaona kama wivu hivi. Sasa Masha Love pia ameandika uliua sana, kama mention pale Zuchu, lakini Juma Lokole anasema uliua bwana, akiendelea kumsupport pale. Sudi Brown ameweza kuandika hapo maana yake wanampiga dongo Kiba, ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Sudi Brown, akiashiria kwamba ndio mtazamo wa watu wengi kuonyesha kwamba kama Alikiba hajafanya kitu chochote kile cha kuwashtua watu wengi, ndio maana akaamua kuposti hiyo show ambayo yeye binafsi anaamini ilienda viral sana. Huyu anaitwa Original Beka Dimples anasema na ikumbukwe uliiga kwa Konde Boy kwenye tamasha la kilele cha wiki ya wananchi. Ikumbukwe kwamba video ambayo ameweza kuiposti hapa Zuchu inaonyesha kwamba akishuka kama komando hivi kwa kutumia kamba akiwa anaingia kwenye stage, kitu ambacho alishawahi kufanya Harmonize kwenye wiki ya kilele cha wananchi, ambayo iliweza kumfanya Harmonize aonekane kama komando akiwa anaingia uwanjani na akaweza kufanya performance ambayo pia ilikuwa ni kali kwa upande huo. So hayo yameweza kuwa maoni ya baadhi ya mashabiki ama wadau mbalimbali kupitia posti ya kwake Zuchu. Nasoma tatu za mwisho kwa sasa. Huyu anaitwa Amido Bebedu anasema Alikiba anawasumbua sana, jiulize mwenyewe, huyo ni mtu wa miaka 20 kwenye game kama ndo anaanza. So Zuchu, wewe pambana na hali yako, King haumuwezi kama bosi wako ameshindwa kumshusha kwa kila njia. Hebu nikwambie kitu, muulize bosi wako King ni nani, atakwambia ni kama humjui. Alikuwa star kabla haujazaliwa, mpaka leo yupo na utaenda umwache kama wengine. Akacheka pale, maoni ya shabiki huyu. Lakini Keroma Story TV2 ameandika sasa hii si ulimuiga Harmonize dada, amejaribu kumkumbusha hivyo pia. Lakini wa mwisho aitwa Alex Idi anasema haka kamama ndio maana akanenepi, kwanza kamemwiga Konde Boy kushuka na kamba, alafu kanajigamba kabunifu, alafu kana force beef na Kiba. Kwa hiyo kwa huu mtazamo ambao ameweza kuweka Zuchu inaonyesha kwamba dhahiri watu wameweza kumpambanisha, anatafuta bifu la nguvu kwa mfalme King Kiba. Na hii si maneno yangu ama mtazamo wangu kama Pure Magic ama sisi kama Bongo Shazi TV, ni mtazamo wa mashabiki ama wadau mbalimbali ambao wameweza kutokea kwenye comment baada ya Zuchu kuposti hicho. Nikukumbushe tu kiburi ambacho anakipata Zuchu ni kuhusiana na muziki wake ambao anaupata, of course, ambao anaufanya na unaendelea kufuatiliwa na mashabiki wengi zaidi, kitu ambacho kinamfanya awe ana confidence ya kuzungumza chochote ambacho anakizungumza kwa sasa hivi tunavyozungumza. Number one on trending inakamatwa kwenye upande wa YouTube na wimbo wake wa Hani ambao aliweza kutoa siku video iliweza kutoka almost siku 10 zilizopita na tayari umeshatazama mara milioni 3.1 na share kupitia YouTube, na channel hii imeweza kufuatiliwa na watu wengi zaidi pia, na wanaendelea kufanya Zuchu aendelee kuwa kinara kwa kushika number one on trending. So tuandikie maoni yako kwa hii kauli ama chapisho ambalo amelichapisha Zuchu kwenda kwa ambalo linatafsiriwa limemlenga King Kiba. Unahisi yupo sahihi ama ni hali fulani vya kuchochea bifu, ikiwa watu wengine wanasema kwamba huenda ameagizwa na bosi wake ambaye ni Diamond Platinumz, na hii Diamond inafahamika kwamba ipo Yanga na Alikiba amejoin Simba, so kumekuwa kuna namna ya kubalance mzani hivi kote kote pagumu. So tuandikia kwenye comment section ya Bongo Shazi TV, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye subscribe button, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili, Magic ya Kiingereza. Ni cheki Instagram, Twitter na Facebook kwa jina hilo bila kuacha nafasi.